Anena siku hizi kuna mitindo mipya haswa kwa watu wanaosoma maulidi. Kivipi mitindo mipya? Asema kwamba kuna vijana ukata kiuno kwenye maulidi, sawa? Hilo la kwanza. Nikilijibu hilo, kukata kiuno vijana haifai kwenye maulidi, hata kwenye disco haifai. Na ukimwona mtu kwenye maulidi ukata kiuno, usiyaite hayo ni hata yeye akayaita. Kwani ngoja kila ingia msikitini huingia kuswali, ni sote kweli tumeswali kisawasawa? Mwingine swala yake haikuswihi, manake haijui ile namna ya kuswali, lakini yeye yuaita nini swala. Yeye kwenye mitandao utaona kuna watu waoneshwa klipu, jamaa hayainuka hupanga kurukuu, si mwanzo inuke ngao umesimama kisha ndio usome. Yeye hayainuka yani hayasimama sawa sawa, hupanga kufanya nini? Yeye ile ataita amefanya nini, lakini wewe kwako nini? Kwa hiyo si kila maulidi yastahiki kuitwa maulidi. Kwa hiyo tofauti, pengine mimi sipoelewa maulidi hupata tabu. Maulidi nini? Maulidi ni neno la Kiarabu la maanisha mazazi, la maanisha mazazi, na lengo na madhumuni ilikuwa na mpaka leo ya maulidi ni sisi tuzungumzie namna gani mtume amezaliwa. Akili za watu huchoka. Mimi angalia hii darasa tu mpaka sasa, minge kwa kipindi yani ni yale maudhui mpaka sasa mungechoka. Sasa tumeingia kwenye mada nyingine, at least tanakal faladhatul hawa fi tanakuli, wewe kwa walitu wali angalau kuna na kumekewa na ndizi tamu na kidogo utapata morali. Akili za watu ukae tu, mtume alikuwa hivi, mtume alikuwa hivi, mtume kukaekwa na kasida ili kama kukupa relax ile bongo. Ile kasida lengo na madhumuni ilikuwa ima ya kukumbusha Mungu au ya msifu mtume au ya kuelezea maisha ya dunia. Sikiza bwana, binadamu hana budi apumbae. Usipompumbaza kwa kheri atakwenda kupumbaa. Haya madisko muonao hayakuetwa nkupinga maulidi wala nkupinga ni binadamu katika mentali yake lazima apumbae. Kwa lipi sasa? Sasa huyu akaona mimi nimwekee disco nimpumbaze kwa shari. Mwingine akasema mimi nitaweka anashid. Mwingine akasema mimi nitaweka kasida. Lakini je, mtindo sasa wa kuweka? Kwa hiyo nyimbo zilikuweko kabla ya kuzaliwa mtume, na wakati wa mtume nyimbo zikawa ziko, na mpaka kwenye jihadi watu waliimba nyimbo tofauti. Kwa hiyo nyimbo ukiimba ni nyimbo. Sasa ikipigiwa ngoma tutanena nyimbo na ngoma, isipopigiwa tutanena nyimbo bila. Yo siku hizi hakuna kamwe nyimbo. Siku hizi ni ile ngoma ipatikana na maneno tu hunenwa. Helewe ile rap niambia ni nyimbo ile? Kukosa mwelekeo, kwa sababu huyu ameona muhimu yeye ni ngoma, ngoma ingiwe na maneno. Lakini wenye busara na akili, hata zile nyimbo kwambia hii nyimbo ina kina, hii nyimbo ina maana, zina zake zimefuatana, yani humvutia ule mwenye kusikia. Sasa mwanzo yakaanda namna hiyo, watu wataketi wamswalie Mtume swalla sallam. Urongo, hakuna watu ambao kwamba waathiri katika jamii kama washairi. Washairi wanadori. Upate washairi, yani wale waitwaje Kiswahili kingine, malenga, malenga sio malenga, wahenga watu wa zamani, malenga wale wenye kutoa mashairi. Upate wale magwiji wakizitoa zile shiri, ukasikia huyu humjibiza huyu, huyu humweleza huyu, fana aleki kufa, hakuna break. Sasa washairi hawakubali, wamesikia sifa za mtume na wao hutokwa maneno kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo yalikuwa maulidi na haya ndiyo yalikuwa malengo, ni kuweza kuwakusanya watu kwa mpangilio usiwachoshe, waweze kusikia sifa za mtume, hakuna lingine. Lengo ni namna gani tutaweza kuwafikishia watu sifa za mtume. Hawa wakaona tukae kidogo kwa namna hini, hawa tukae kidogo kwa namna hini, hawa tukae kidogo kwa namna hini. Kukaja midundo, kukaja midundo.
Sawa, imekuja midundo. Suala ikaja, je, yafaa haya masala ya kupiga matwari? Kukaja kwamba walompokea Mtume sasa matwari, Mtume alipigiwa na nani? Na wanawake. Sasa kitu gani kitu, je, huku kupiga matwari ni kazi ya wanawake, ni kazi ya wanaume? Tuko hapa. Ikiwa walimpigia matwari Mtume, maana yake mtu anaweza kutuambia mwanzo mwanzo wa Uislamu. Kwani mwanzo mwanzo wa Uislamu ufa haramu? Mwanzo mwanzo wa Uislamu haramu ilikuwa ufaa? Uislamu kuanza na mwisho ni sawa sawa, lifaalo lilikuwa lafaa kisawasawa, lisofaa na ambalo lilikuwa halijakatazwa, nilikuwa halijakatazwa tukisha lilikatazwa, lakini hakuna kitu kiliruhusiwa kwamba hakiko kikaruhusiwa ndani ya Uislamu kiingie ndani ya Uislamu kisha kikakatazwa. Kuna tofauti. Kuna vitu vilikuwa viko vaendelea, lakini yangojewa timing ya kufanya nini, kukatazwa. Mfano wa shizi, watu walikiswali na yani wewe ukipiga shizi kisha ukaanza kwa msikitini ndani ya swala, hey, hapo hapo Mtume hapa kaona sasa. Sayyidina Umar akanena, ya Rasulullah, bayin lana fil khamri bayanan shafia. Mambo yamefika kingi sasa. Hii umekuwa watu jamaa ya kuswali hapa msikitini, ukawasikia watu wewe hapa kupiga maneno sampuli sampuli, ndio pale tukaambiwa la takrabu salata wa antum mwanzo. Hii ni mwanzo, mkiwa mumelewa musije. Kisha kaonekana mtu ona limekwisha, mara hurudi ile nashwa na ile nakhwa ikamshika ndani ya swala, ndo akaambiwa innamal khamru mpaka mwisho rijsun fajtanibuhu. Khalas, sasa fajtanibuhu. Mwaka wa saba Khaibar ndo kukaamrishwa kuharamishwa tembo. Mwaka wa saba Khaibar. Khaibar ni mwaka wa saba Madina, ongezea miaka 13 kule imekuwa miaka mingapi? 20. Yaani watu miaka 20 bado ilikuwa. Mwaka Khaibar ni kuharamishwa nyama za punda. Nyama za punda ni mwaka wa saba. Tembo ni kitambo sana. Fikiria wewe nyama za punda watu walikila mpaka wakati wa Fatihi Khaibar mwaka wa saba. Na kupa ule mfano kwamba kuna vitu vilikuwa ndani ya Uislamu mwanzo, endeleani navyo sasa. Lakini shairi katika Uislamu hazikupingwa, shairi zilitolewa. Sikwambii kwamba kulipigwa matwari, kulitolewa shairi ndani ya msikiti wa Mtume swalla sallam, na Mtume akamwekea na mimbari mwenye kutoa shairi, yani akamwambia panda pale. Mwanamke alimwambia Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, mimi nimeweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akikurudisha salama nitakupigia twari yula kitwa. Mtume akamwambia aufi binadhrika. Na sote twajua haifai nadhiri ya maasia. Hoja itokao ni moya tu, lakini mwanamke jamanini, haijaja katika sharia kupiga twari mwanamke kuwapigia twari wanaume haifai, na mwanamume kuwapigia twari wanawake haifai, mwanamume kuwapigia twari wanaume yafaa. Huyu aliweka nadhiri ilikuwa mwanamke. Sasa umwambie mpe mwanamume kupiga na uliweka nadhiri wewe, na wanawake walikipiga. Wanawake walikuwa wakipigia na matwari wao kwa wao, na wanaume wakipigia na matwari. Tukio lilotokea ni kwamba wanawake ndio walimpigia Mtume. Haiyamaanisha kwamba akipigiwa na wanawake wanaume na nyinyi hamufai kufanya nini? Tuko sasa. Suala la huyu bwana ni je, yafaa kukata kiuno kwenye maulidi? Hata kwenye swala haifai. Swala si ndo lazima? Haifai. Na akatao kiuno hajajua maulidi. Akata kwanza, ukiona maulidi yoyote akata kiuno, yue hayo si maulidi. Hiyo ngoma ya kukatwa kwa msemo wako, mimi sijasema watu kata kiuno, lakini kwa ule msemo wako, mimi ni wavo kukata kiuno ni tofauti na vile nionavyo, au wewe huyawaona wakatao kiuno. Alhasil ni kweli kuna matezo wanaume hayastahiki kufanya nini, ni lazima tuwadhibiti. Na haya yamekuya kwa kuona hawa waimbaji. Yeo kila mwimbaji zamani mwanamume kuenda tu kutingisha kiuno ilikuwa mbalaa. Yaani mwanamume ukitembea kiuno kikitingishika tu jamaa unena miskini meshalegezwa bolt yule. Yeo hujilegeza wao wenyewe na wakaona ule ndiye mume. Tuko hapa.
Kwa kupenda kuigiza sisi, yeo mwanamume asoyua kukata kiuno hayui kuteza. Haya ndiyo maisha tunaoishi sasa. Tukayatukua kule kukata kiuno, manake kukata kiuno nkuovu kwa mwanamume hata kwenye ngoma za mbovu. Sisi tulikuwa vijana zamani, amu sisi amu, kulikuwa kukiwa na kesha, kutakuwa na kesha kila namna, mpaka kuna na disco pale, wanaume kwa wanaume, lakini huwezi kumwona mwanamume ukata kiuno kabisa, hata hawayui kuteza, lakini hakuna matezo ya mwanamume kujaribu kulainisha. Haya tuyayui matezo hayo. Yo vijana zitoto huweka mkono kiunoni akaanza kukatisha. Yeo kijana kitoto. Sasa matezo ya kukata kiuno hayafai hata kwenye ngoma mbovu, mwanamume hafai. Kwa hiyo kuna matezo si ya kiume, kuna matezo ni ya kike. Na ndio mimi nikawahi kuzungumza kwenye klipu moja, jamaa aliniuliza mimi, hufaa ustadhi katika anashid. Anashid yani ni kasida za kumtaja Mungu au za kumsifu Mtume au za kuelezea maisha ya dunia. Mwanamke kukata kiuno, nikasema ndio matezo ya kike. Sasa mwanamke uteze kama ushushe fumo ya kama Masai, faida yake nini? Mwanamke una sehemu zako na matezo yako na mikatiko yako ya kike. Kwa hiyo mahala popote ukiteza mwanamke ni mahala, sawa sawa, ndio maadamu wateza mwanamke kwa wanawake, na mwanamume na matezo yake ya kinini, aonekane kwamba huyu mwanamume. Sasa wewe mwanamume, wewe ukitaka kuteza wewe huku hakuna lolote kwako, ni kiunoni. Au wewe na wanawake mmekuwa tofauti gani? Kwa hiyo matezo yoyote yanayofungamana na ukatishaji wa kiuno si wa kiume. Sasa nije nikwambie, je, kusoma maulidi makaburini yafaa, haifai? Kupiga mazumari? Wajua masala ya makaburini hakuna lifaalo nde ya makaburi tutalikataza ndani, hakuna ila kitu kimoja, kuyakanyaga yale makaburi hayafai. Nde twafaa kukanyaga popote, lakini kwenye makaburi kuyakanyaga. Sasa mimi nitakupa kaida moja kwa moja, lolote lifaalo nde ya makaburi hufaa kufanywa ndani, basi. Maana hapo tutaketi tutashindana, je, yafaa maulidi, hayafai maulidi? Wataka soma, hutaki sisome, hakuna kulazimishao. Kukata kiuno hakufai kwa lolote, hata mume kumkatia mkewe kiuno haifai. Kuna zaidi? Yaani je, wewe mume wafaa kumkatia mkeo kiuno? Haifai. Nilikwambia kama mfano wa leso, we mume, hebu mke wako akwambie mume wangu nataka ufunge leso hapa, utafunga? We na yeye tu utafunga? Bashiri waiua leso na waiua, mbona ujibu? We na mkeo tu, mkeo akwambia mimi leo nataka kufunga hapa kiunoni, we funga hapa kifuani, utakubali? Sasa kuna mambo ni ya kiume, kuna na mambo hayana nafasi katika Uislamu, hayana nafasi katika jamii yoyote. Hata kama ushishie Alkaba, ushishie Hajar al-Aswad, afaa kukata kiuno? Haifai. Tuko ya kiume ya kiume na ya kike ya kike. Naam.